Wiki hii Agosti 25, na maanisha Ijumaa ya siku ya jana, msanii Burna Boy ametimiza ahadi kwa mashabiki zake kama ambavyo alitangaza tangu mwanzo kuwa anakuja na albamu yake mpya, albamu ya saba kwenye maisha yake ya kimuziki iitwayo I Told Them. Albamu hii imekuwa ni tofauti sana, tofauti na album zingine ambazo amekwisha kuziachia kama Twice as Tall, African Giant na Love Damini, ambazo ilimtumia muda mrefu sana upande wa promotion kabla ya kuziachia, lakini albamu hii ndani ya muda mfupi sana ametangaza ni takriban miezi mitatu tuna album kutoka rasmi. I Told Them ni album ambayo ina jumla ya tracks 15, lakini kama umezisikiliza tracks zote, lakini kama pia ulikuwa ufahamu ni kuwa kwenye tracks 15 kuna tracks 13 pekee na tracks 2 sio nyimbo, na single hizo ni Virgil. Imesikika sauti ya the late Virgil Abloh, alikuwa ni mmoja madirector ama viongozi wakubwa sana kutokea kwenye French luxury brand ya Louis V. So kwenye sauti hii ambayo imewekwa kama single kutengeneza mjumuisho wa tracks 15, amesikika Virgil akimsifia Burna Boy kuhusiana na muziki wake, the way ambavyo anaipush Africa kuzingatiwa pia kwenye soko la kimuziki kiulimwengu na kadhalika. Ni takriban dakika 1 na sekunde 19 ambazo amesikika Virgil. Na kingine ni kitu kinaitwa 12 Jewels. 12 Jewels imewekwa kama wimbo kwenye album hii ya I Told Them, lakini hii sio ngoma, imejumuishwa tu kutengeneza mjumuisho wa tracks 15, lakini sio ngoma. Na humo anasikika rapper mkongwe kutokea nchini Marekani aitwaye RZA, ambaye kwenye dakika kadhaa, ama niseme sekunde takriban 45, amesikika akiyataja mambo 12 ambayo ni muhimu kwa mwanadamu yote kuyatafuta ama kuishi nayo, na vitu ambavyo amesikika akivitaja hapa na msanii Burna Boy kama anaitikia ni knowledge, wisdom, understanding, freedom, justice, equality, food, clothing, shelter, love, peace and happiness. So maneno hayo ambayo RZA anasikika akiyatamka na kuwa recorded imejumuishwa kama track, lakini sio wimbo, lichokuwa kwenye sasa hii 12 Jewels pamoja na Virgil zimetengeneza mjumuisho tracks 15, lakini tracks 13 ndizo ngoma zenyewe. Na wasanii ambao wameweza kushirikishwa mundani ni J. Cole, RZA, Dev, 21 Savage, GZA, Say Vibes na Bryson Messia. Na upande wa maadhi kwenye hizi tracks 13 Pure Music. Kama ambavyo tangu mwanzo alisema kwamba Yesu msanii wa Afrobeat, yeye ni msanii wa Afrofusion, anapenda kufanya maadhi mbalimbali ya kimuziki, na pia ameweza kumaanisha hivyo, kwani Afrobeat ni sound ambayo anaweza kusema ina asilimia 2 ama 3 pekee. Maadhi ambayo ameweza kuchukua nafasi pakubwa sana ni rap, dancehall, ama piano, pop. Na hii ni kwa mara ya kwanza, hiki ni kitu ambacho ameweza kuwashangaza watu wengi sana, msanii Burna Boy kufanya maadhi ya muziki wa pop ambayo kwa state ndio anachukua nafasi sana, hasa kwa female artist. Na single ambayo ni ya pop iliyohusu kwenye album hii ya I Told Them ni single inaitwa Tested, Approved and Trusted. Ukisikia kazi maadhi yake ni ya pop. Okay, kuelekea kuachia album hii siku moja kabla, au unamaanisha usiku wa kuelekea saa 6 kabla sasa kuikaribisha siku mpya ya Ijumaa ambayo album hiyo ndio ilitoka rasmi. Msanii alikuwa ameweka kambi Paris, Ufaransa, ambako alipreview album hiyo kwa mara ya mwisho na kula bata na jamii ya watu wake karibu wa kimuziki, lakini ndio muda ambao album hiyo ilitoka rasmi. Sasa miongoni mwa mambo ama moment za muhimu ambazo unapaswa kuzifahamu kwenye single Two Thanks ambayo rapper J. Cole ameshirikishwa na ufahamu tu ukaribu wa wawili hao ulionekana kipindi ambacho record label ya J. Cole kila mwaka inafanya matamasha mbalimbali kwa Marekani na nje ya Amerika, inaitwa Dreamville Fest. Alimshirikisha msanii ambapo alimjumuisha kwenye A-list artist J. Cole mwenyewe, Drake and Burna Boy kama lead artist kwenye matamasha ambayo alihusu kwenye phase kadhaa kwa state. So inawezekana huko ndiko ambako walitayarisha kazi ambayo inaitwa Thanks. Kitu kikubwa kwenye kazi hii, rapper J. Cole ikiwa ni kwa mara nyingine ameshirikishwa na msanii kutokea Afrika. Kwenye wale wasanii wachache ambao wameweza kupata nafasi ya kushirikishwa na msanii huyu ni kuwa kuna lines ambazo J. Cole amempa maua msanii huyu kwa ukubwa wake, yani kutokea Afrika na kuliteka soko la kimuziki kidunia, ambapo kuna lines amesema Burna, I see you. You got the world on smash right now, yani kuwa na kuona Burna Boy, dunia kwa sasa imekuwa ni kama ya kwako. This world shit is yours forever. How long you want it, yani kuwa haya yote ni ya kwako sasa, yani hii dunia yote ni ya kwako, unataka kuimiliki kwa muda gani?
Ukiacha na hilo, kipindi ambacho Ta ameposti yani album hiyo baada ya kutoka na kuwa ameshirikishwa kwenye hii album ya Told Them kupitia single itwayo Thanks, alisindikizwa J. Cole kwenye ukurasa wa Instagram na caption isemayo "Got one Burna album", akamtag Burna Boy featuring me out right now. Shit is, kisha akaweka emoji hapo, count my pocket, love to the giant Burna and his world team and love to Nigeria. Yani kuwa ameshow love, kupewa heshima kama rapper kutokea state, kushirikishwa na naweza kusema ni rappers wawili kutokea state ambao wameweza kuhusu kwenye album ya 21 Savage pamoja na J. Cole. Lakini kwa ukongwe wa J. Cole kwenye muziki ama heshima ambayo anayo miongoni mwa wale wasanii ambao wana misimamo yao, wana misingi yao kwenye muziki wa hip hop ni kitu kikubwa sana. So hiyo ni miongoni mwa zile moment kali kupitia album hii ya I Told Them. Kingine kikubwa ni kuwa DJ Khaled ambaye mwaka 2022 aliweka wazi kuwa amemshirikisha msanii huyo baada ya Burna Boy kumfungia safari DJ Khaled mpaka kwake kuonekana kila bata na kisha kuonekana booth wakirekodi kazi ambayo imetajwa kuwa kwenye album mpya ya DJ Khaled ambayo itatoka mwaka wa 2023, msanii Burna Boy atahusu. DJ Khaled kwenye Insta story yake alipost album hii ya I Told Them kama sehemu ya kuipa promo, na sio hivyo tu, ameenda mbali, ametumia moja ya wimbo uitwao I Told Them ambayo imebeba title album hii na kujumuisha picha zote za zamani kipindi ambacho alikuwa young, ana struggle kwenye muziki, hajawa na mwili mkubwa, hajawa na fame. So ametumia wimbo huu kwa kubrand picha nyingi sana tangu mwanzo ambavyo alikuwa from the scratch na umaarufu mpaka ukubwa huu ambao anao kwa sasa, fedha na kadhalika, na akatumia single ya I Told Them, lakini pia kwenye caption amesindikiza kwa kumtaja kabisa Burna Boy in Burna's voice. So ni ukaribu positive wa DJ Khaled, lakini sehemu tu ya kupush album hii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuzivunja rekodi tofauti na vile ambavyo amekwisha kufanya msanii kwenye album zilizopita. Upande wa mapokezi, album ya I Told Them, upande wa Spotify, I mean kwanza upande wa Boomplay Music, album hii chini ya masaa 12 tayari kumekwisha kuhit zaidi ya view, I mean streams milioni 1.1, and on Spotify streams kwa Nigeria ilishika nafasi ya kwanza kwa kufikisha streams milioni 2.93, tofauti na album yake Love Damini ambayo ilikuwa na takriban streams milioni 1.19. So hii imekuwa na mileage kubwa sana licha kuwa hajaipiku album ya Timeless ya msanii Davido ambayo kwenye siku kwanza baada ya kutoka kwake tu upande wa Spotify ilifikisha streams milioni 4.91. So naweza kusema ama ndio inavyotajwa kuwa I Told Them album inashika nafasi ya pili kwa album ambazo zimefanya vizuri ndani ya siku ya kwanza tangu kutoka kwake upande wa Spotify, ikifuatia baada ya Timeless album. Kingine kikubwa kwenye mapokezi haya kwenye pop album, album ya Burna Boy imeshika nafasi ya kwanza ambapo imezipiku album tatu kubwa kama album ya Beyonce Renaissance, album ya Post Malone na Barbie album, ambapo utakumbuka sasa nikwambia kuna moja ya single ambayo ni pop song na imeweza kuipa push album hii kushika nafasi ya kwanza kwenye album bora na kushika nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili okay, Beyonce na album yake Renaissance ikishika nafasi ya pili, lakini Austin album ya Post Malone ikishika nafasi ya tatu, na pia Barbie album soundtrack ya movie ya Barbie World ikishika nafasi ya nne. So amempiku Beyonce na Post Malone, majina makubwa kwenye albums ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2023 on pop album. Album hii tofauti na album zingine, naweza kusema ni album ya kutumbuiza zaidi, kwani ukisikiza ni kama amekuwa inspired sana kile ambacho amekuwa kikifanya kwa muda mrefu on stage kwa kutumbuiza zaidi, na huenda ndio maana imempa mamlaka kuja na sound ya muziki ambazo ni tofauti na vile ambavyo tumekwisha kumzoea msanii huyu kwenye Love Damini, Twice as Tall pamoja na African Giant. Kingine kikubwa ambacho kimeweza kuchukua nafasi ni kuwa tangu hata kabla album hii haijatoka, mmoja wa watu maarufu sana kutokea nchini Nigeria, Trey Ray, alikuwa amekwisha kumcriticize msanii huyo kuwa hakupaswa kuiachia album hii mapema kutokana kuwa ni kama ameweza kupoteza ubora kwenye utayarishaji wa kimuziki, hasa ukizingatia sound ya muziki ambayo ilimpa hit na kumpa penetration pakubwa sana kwenye mataifa mengine. Amepoteza ladha ama nguvu yake imekwisha kupungua upande wa ubora wa kimuziki, na hivyo alipaswa kuchukua muda kuitayarisha na kisha kuitoa, lakini Akasema kwa ukubwa wake na hata promotion ambayo anaweza kuifanya inaweza ikafanya vizuri sana, lakini upande wa kiwango ama viwango bado ikawa imeshuka. Imekuwa hivyo kwani asilimia kubwa watu album hii ni kama hawajaipenda. Ukisoma comments unasema wosia Burna Boy ambaye tayari alikuwa amekwisha kumtegemea kutoka kwenye album zilizopita ama hits ambazo alikuwa amekwisha kuwapatia since way back, na huenda hii ni kutokana kuwa hajafanya maadhi ya muziki wa Afrobeat kwa asilimia kubwa, sound ya muziki ambayo ndio huko watu walikuwa wanamtegemea pakubwa sana. Na hii ni kwamba kama nilivyokuambia, album hii ina pop, ina rap, ina mapiano na Afrofusion kwa asilimia kubwa. Kutilia mkazo kuwa album hii imepata dosari kubwa, Rolling Stone, jarida kubwa kwa nchini Marekani, wamechia article kama kuipreview album hii, lakini kubwa ambalo kwa sasa limechukua nafasi ni Rolling Stone kuizungumzia single Tall Thanks kupitia kwenye album hii ambayo hiyo ni track aliyomshirikisha J. Cole. Burna Boy kwa tusi wa Nigeria, yani kudai kwamba licha makubwa ambayo amekuwa akiyafanya ama tayari amekwisha kuionyesha nje ya Nigeria kupitia muziki wake, ni kama wamzingatii, hawamsujudii ama hawaionyeshi heshima au kupea respect kwa ukubwa wake ama kuonesha kuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Afrobeat. Na sio hivyo tu, amekuwa akisubiri pale ambapo anateleza basi wanamwattack. Akagusia swala ambalo lilichukua nafasi kwa mwaka 2022 kuhusishwa kwenye tukio la bodyguard kupigwa risasi kwenye moja club huko Lagos, Nigeria, ambako alikuwa anakula bata na marafiki zake na kuhusishwa kuwa alimpenda mrembo ambaye ni mke wa mtu, so baada ya kukataa kuna fujo ambazo zilitokea na hivyo kupelekea urushwaji wa risasi ovyo na kupelekea baadhi ya watu kuweza kujeruhiwa. So hiki ni kitu ambacho ameweza kukizingatia au kukizungumzia. Sio hivyo tu, amezungumzia swala jingine kuhusishwa na moja ya tamasha ambalo alilifanya kwa nchini Nigeria na kisha sound ya muziki kuwa mbaya, kugoma kupanda kwa muda mrefu mpaka alipobembelezwa na baadhi ya wasanii wenzake, na kisha kwamba badala ya kuomba msamaha kwa mashabiki ya kwamba sasa nimeshindwa kutaka kupanda stage kutokana kuwa sound hapa ni mbovu na aiendane na ukubwa wangu, akaanza kuwa attacked na mashabiki, kitendo ambacho hakukifurahia. So kwenye Thanks ameweza kuzungumzia hizo moments, na badala yake sasa Rolling Stone kwa maelezo amesema kuwa msanii huyo licha ya kuzungumzia matukio ambayo ameyapitia kwenye taifa lake, lakini baada ya kusema maybe ni wakati mgumu ambao aliopitia kwenye maisha yake ya kimuziki, ameamua kuacha kama madongo, na hii ni kutokana na kile ambacho tayari amekwisha kukireflect kwamba I Told Them ni album ambayo anadhihirisha aliambia watu kwa siku moja atakuja kuwa msanii mkubwa mwenye kuvutia, mwenye nguvu kiulimwengu, atajaza arenas ama atatengeneza pesa ndefu sana kupitia muziki tu. So ni kitu ambacho kwa sasa pia kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria vimeweza kuchukua nafasi, ukizingatia article ni kubwa ambayo imezipreview kazi 15, lakini kuzungumzia hili ambalo wa Nigeria hawajapendezwa nalo pia. So haya ni mambo 10 ambayo nimeamua kukuletea hapa juu ya kile ambacho kimeweza kutokea kwenye album hii ambayo asilimia kubwa ya Tanzania wanasema kwamba haijawa na mvuto mkubwa, yani tofauti na Love Diamond, Twice as Tall ama African Giant, album Heavy ambazo msanii huyu aliziachia. Pitia tracks zote 15 kama nilivyokuambia, kwenye tracks 15 zipo 13, na kisha uniambie umevutiwa na track gani ama msanii huyo Burna Boy kwenye album hii umemwona ni wa tofauti gani. Hii hapa ni SNS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.